Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko na mkuu wa idara ya itifaki kwa BCT na ni mwangalizi wa kanda ya kati Mliashiba. Umefika Kigoma tayari, tunataka kujua nini kinaendelea bado baada ya wewe kufika, na tuambie Wabaptisti wote nchini Tanzania wajue nini kinaendelea na baada ya kufika nini umefanya, nini umeona na wategemee nini kwenye kuelekea siku ya kesho asubuhi.
Asante sana. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa uzima, lakini tangia nifike hapa Kasulu, kwanza hali ya hewa ni nzuri. Tunawakaribisha Wabaptisti wote wa Kasulu na wa sehemu nyingine waweze kufika kwa ajili ya tukio hili jema kabisa kwa ajili ya kuwasimika viongozi wetu wa kanda. Lakini tulichofanya, tumeangalia masuala ya itifaki kwamba je, watu wanakaaje, watu watavaaje na watu wataingiaje, ni nani atahusika kumpokea fulani. Kwa hiyo tunaangalia ule utaratibu wa itifaki unaendaje. Kwa hiyo masuala ya itifaki yote yamekaa vizuri, kwamba je, kuna ofisi gani ambayo viongozi watasaini, kuna sehemu gani ambapo watapokelewa na nani atawapokea na wapokelewe kwa namna gani. Kwa hiyo yale masuala ya itifaki yote tumeyaweka vizuri na tunaamini Mungu atatusaidia.
Kulingana na siku yenyewe ni nzito kimsingi, na tunapokea ugeni wa serikali.
Ndio.
Unawaambia nini Wabaptisti ambao wanakuja Kasulu hapa Murubona kwa ajili ya tukio hilo, lakini pia hawajui vitu vingi kuhusu itifaki na kwa namna kwamba tunapokea serikali, tutakuwa na mwangalizi mkuu wa kanisa. Unawaambia nini hawa ambao wanakuja kutoka sehemu mbalimbali?
Mimi ninawaambia tu kwamba wanapofika waweze wafuate utaratibu.
Sawa.
Yale mazoea ya zamani ya kufika kila mtu anajifanyia, kwa kweli yamepitwa na wakati.
Sawa.
Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu, na Biblia ndivyo inavyosema. Kwa hiyo lazima utaratibu ufuatwe. Tutakuwa na maandamano ya kuja kanisani na nani atangulie, watakapofika wataelekezwa, atatangulia nani, atasema, atasimama wapi na wapi asimame wapi, na tunapoingia hata salamu, hata kutambulisha. Unajua zamani unaweza ukamtambulisha, kuna mwenyekiti wa stesheni anatambulisha, baada ya hapo tulimsahau mkuu wa mkoa. Lakini hiyo sasa sio utaratibu. Kwa hiyo tunataka ile cheni, tunaanza na cheni yenyewe kwa itifaki zao, kwamba tuna cheni hii inakuja hivi inakuja hivi mpaka mwisho, kila mtu atambuliwe. Itifaki ni kutambua ile maana, itifaki ni maana ile ya maswala ya okay, zile tunasemaje kwa yaani itifaki maana yake ni kwamba ni yale mahusiano, kwamba kujenga mahusiano yanayoeleweka na yakifuata taratibu za kila sehemu. Kwa hiyo tuko vizuri, tumejipanga na watu wategemee tu wanaokuja wafike, mambo yako vizuri, mapambo, kila kitu yako vizuri, na ukifika kwenye eneo nafikiri ambao hawatakuwepo wataangalia kwenye mtandao, ni mahali palipopangwa, na ukifika unajua hapa kuna watu ambao waliumiza vichwa vyao kupanga.
Tumepata ile picha halisi kwa ajili ya shughuli ya kesho, na mkuu wa itifaki tayari ameshatoa maelekezo ambayo kila mmoja tukiwa atembee na hayo. Tunakushukuru sana, tunaamini kadri tunavyoendelea mpaka kufikia asubuhi tuko vizuri.
Asante sana. Kwa hiyo lolote ambalo unaweza kuniuliza, karibuni tena.
Sawa, tutakurejea tena baada ya muda mfupi.
Asanteni, Mungu awabariki.